Kwa mwaka wa pili mfululizo, mwaka huu Azam Media kupitia chaneli yake ya Sinema Zetu imeandaa tamasha la tuzo kwa wasanii wa filamu bora za lugha ya Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali duniani kwa filamu zilizoandikwa kwa lugha hiyo. Afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando akatumia fursa ya kukutana na waandishi wa habari pamoja na wasanii na wadau wengine wa filamu hizo kuelezea malengo ya tamasha la mwaka huu na kumtambulisha mlezi wa tamasha hilo Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya Kisarawe mkoani Pwani. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni mkusanyiko wa waandishi wa habari, wasanii pamoja na wadau waliojitokeza katika mkutano huo uliompa fursa afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando kumtangaza rasmi mlezi huyo na malengo ya tamasha hilo.
Kwa hiyo Jokate amekubali kuwa mlezi wetu. Kushiriki kwake pia kutaweza kusaidia sana na nafasi alionayo sasa hivi kuweza kuhamasisha wale vijana wengi ambao sasa hivi ni miongoni mwa malengo yake. Tunataka kuanzisha awards hizi au tuzo hizi ili kusisimua tena na kutia chachu na kuanzisha ule msisimko mzito wa ubunifu na usanii ambao uko kwa kiwango kikubwa hapa nchini Tanzania. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu wakati ule, mambo mengi yameweza kujitokeza, na kwa mara nyingine tena tumeanza kuona kukua kwa hali halisi kabisa ya kiwango kizuri cha actors katika nchi yetu.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe ameshukuru kupewa heshima hiyo na kuwataka wasanii kutumia fursa hiyo ili waweze kujitangaza na kujipatia maendeleo.
Mimi nimesema nishiriki kwa sababu kwanza nimeshiriki kwenye filamu mbalimbali. Nadhani kakangu Ray pale atakubali. Filamu yetu ya Fake Pastors ilikuwa ni kati ya filamu ambazo zilileta mapinduzi makubwa ya filamu hapa nchini Tanzania. Lakini nimefanya kazi kubwa na babangu JB, nitaka kusema kaka, lakini sasa babangu JB, mamangu Natasha Siria Mtungi, kakaangu Yusuf Mlela, tumeshirikiana naye vizuri. Kwa hiyo nadhani filamu sio kwamba zilikuwa hazifanyiki, zilikuwa zinafanyika, sema zilikosa wadau wa kusaidia kuzibeba na kuzipa hadhi.
Mratibu wa tamasha hilo akaelezea vigezo na masharti vya kushiriki, huku wasimamizi akiwemo mwakilishi wa COSOTA pamoja na bodi ya filamu wakatoa neno.
Lazima muandaaji au waandaaji wawe wamesajiliwa COSOTA. Hiyo ni namba moja. Na wanatakiwa wawasilishe vitu gani sasa kwa COSOTA? Wawe na kopi mbili za CD au DVD zilizowekwa katika makasha magumu. Wawe na mikataba ya uandishi wa stori zao, yani script zao ambazo wameziandaa. Lakini wawe na passport size mbili, wawe na nakala ya cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha uraia, wawe na mikataba yoyote inayohusiana na umiliki au ununuzi wa kazi, mikataba au listi ya malipo ya washiriki.
Tunatumia nafasi hii kuzunguka pamoja nao kwa ajili ya kusajili kazi zote za wabunifu, filamu zote ambazo zinakwenda kutumika.
Itashirikiana na Azam kama ilivyofanya mwaka jana katika kufikia maeneo hayo ili kurahisisha pia kazi kwa wenye kazi zile, ili taratibu zote zizingatiwe katika ngazi ile bila kumpa bugudha mwenye kazi ile kufika au kwenda mbali.
Kutakuwa na majaji toka ndani na nje ya nchi ili kuondoa maneno ya kwamba kuna uwezekano wa kuwepo kwa upendeleo. Mmoja wa wawakilishi wa wasanii ambaye pia alishika nafasi ya jumla katika msimu uliopita akaomba wadau wengine kujitokeza na kuwathamini.
Ziwekwe sera, mambo yawe mazuri, tuweze kupata faida kubwa sana, tusife dhalili, tusife maskini, na Mwenyezi Mungu mkifanya hivyo atakulipeni mema sana.
Wakati huo huo, Azam Media imetoa hundi ya shilingi milioni 5 kuchangia kampeni ijulikanayo kama Tokomeza Zero yenye lengo la kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika shule za sekondari wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.